Kona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu.
Mke wangu,
Ulinionyesha dunia mapenzi, sikujua uhai wangu ni wewe tu.
kumbe uko wapi? Da, mimi ndo natoka.
Sawa. Kwa hiyo mume wangu tunafanyaje?
Si kama kawaida mke wangu. Yaani leo ndo mambo magumu kabisa, ni hakuna chochote ninachokielewa.
Sawa mume wangu. Usijali. Utajua utafanyaje.
Sawa basi baadaye.
Ah, kazi njema.
Sawa, nawe pia.
Ah.
Nilikona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu.
Mbona wewe ni mume wangu?
Mke wangu, una uhakika kama utaweza?
Ulinionyesha dunia mapenzi, sikujua
Hi? Ndiyo, nimekuahidi nitaweza.
Utaweza kuvumilia kweli?
uhai wangu ni wewe tu.
Ndiyo.
Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka.
Sawa.
Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Kumbe mapenzi yako umeyachanganya na sumu kali inayoua taratibu, bila kelele, bila damu. Nilikona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionyesha dunia mapenzi, sikujua uhai wangu ni wewe tu. Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka.
Za asubuhi jirani.
Salama. Wewe umejuaje kuwa mimi niko hapa?
Ya tabasamu.
Jirani, nimesikia mazungumzo yenu, maana mimi nilikuwa siko mbali na hapa. Zingatia sana ahadi, hasa pale unapomwahidi mtu mzima mwenye akili zake timamu.
Nilikona kwa mapenzi.
Hivi rafiki yangu, wewe unavyofubaa unazidi kuwa mweusi, yani hueleweki, muonekano wako wote hamna. Hivi ni kwa nini lakini? Hivi haya maisha unaishi sasa hivi nayapenda sana eh? Maisha ya kula kwa shida, kuvaa kwa tabu, kula kwenye mpaka mje kuniomba mimi. Hivi mwanaume kwa nini umemng'ang'ania? Yani kwa mfano, umemng'ang'ania kwa kitu gani? Anakupa kitu gani cha muhimu mpaka kumng'ang'ania? Kama kukulisha kwenyewe shida, kuvaa kwenyewe ndio hivyo.
Rafiki yangu, unajua mapenzi hisia. Nimempenda hivyo hivyo japo anihudumii, hanipi kwa wakati. Sasa nitafanyaje na ndio nampenda?
Huna kwenu wewe, umeua Mpaka huna pa kwenda? Au huyo mwanaume wako umezaliwa naye ni mamako yule? Kana kwamba ukimpoteza ukiachana naye unakufa. Sasa kumbe ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka usimwache? Ni nini? Mimi nakuona rafiki yangu huruma, unazidi kufubaa, yani unakuwa hueleweki, yani kwenye mfumo haupo kabisa. Huko nje kuna madili mengi ambayo unaweza kufanya kukuingizia hela. Una hakika gani kama ana hela? Na kila siku Mungu atoka aenda kazini. Kama na mwanamke kingine kwa akihudumia. Na mwanaume akiwa na wanawake wawili kuhudumia wote wawili ni uongo. Kama na mwanamke mwingine kuna unashangaa anamhudumia kila siku ya Mungu, wewe hapa unashinda na njaa, kuvaa shida, ndio hivyo. Na akijipata huyo, sahau kukuchukua wewe. Usijifanye nene kwenye shida na raha. Kwenye raha sahau kuwa naye.
Sawa, lakini ndo nimempenda shemeji yako. Utafanyaje?
Umempende. Mimi mwenyewe naona umempenda. Si umempenda kwa dhati kabisa, unampenda kufa na kuzikana, si ndio? Sasa kwenye kufa na kuzikana kwako huko, kwenye kula mama usinifate. Kwenye kuvaa usinifate. Usinifate kwa lolote lile. Baki na mume wako. Sio muhimu sana, eh? Baki na shida zako, utakufa nazo hizo shida.
Hamisi Magula wangu, naona unapendeza tu. Sasa ina maana bado una hasira na mimi, maana umekunja sura
Ah, amna, mimi nakusikiliza.
hivyo ndo napenda. Sasa mimi ndo nisharudi mwenzio, ndo nataka nirudi mazima kwenye penzi lako.
Asa wewe ulishaondoka na umeniambia kabisa kwamba unaondoka urudi tena unaenda kufanya maisha yako. Mimi siwezi kukuhudumia. Sasa hivi unataka kurudi wapi sasa?
Unasemaje?
Mimi sasa hivi naishi na mwanamke.
Unaishi na nani? Sikiliza nikwambie. Mimi siachwi. Siachwi wala siachiki. Yaani kama ulishai kusikia kwenye maisha yako kuna wanawake wanaachwa, sio mimi. Yaani mimi unitoe kwenye hilo kundi. Nadhani unanielewa vizuri. Mimi huwa napumzika tu na nishapumzika nishachoka ndo narudi mazima. Hey.
Sasa wewe ukipumzika na mimi ndio nipumzike? Mimi tayari na mimi nimeamua kufanya maisha yangu na mwanamke mwingine. Sasa wewe hata ukirudi pale unarudi kuja kufanya nini sasa? Unarudi kukaa wapi? Eh? Na tayari nimekuambia kwamba kuna mwingine pale naishi naye. Mimi siwezi kukaa peke yangu. Afu unaniambia unarudi, unarudi vipi sasa?
Kwa hiyo mwanzo mimi na wewe tulikuwa tunakaa wapi? Uniulize nitakaa wapi?
Ah, wewe bwana, mimi bwana usinichanganye bwana. Mimi pale bwana nakaa na mwanamke mwingine bwana. Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Tusivurugane bwana.
Unapokaa ndo nitakaa. Yaani mimi ndo narudi mazima. Alafu sikia nikwambie. Hivi. Kwa huyo ndo mwanamke mwenyewe au?
Ah ah. Yule mwanamke ninayeishi naye yule rafiki yake.
Sasa kwani kuniambia alivyosimama hapa? Yaani mimi huyo ndo nilikuwa namtaka. Nilikuwa namtaka ashuhudie hapa tunachokiongea, alafu nimwambie yote ambayo mimi nataka kumwambia. Akayafikishe huko kwa huyo shoga yake. Yes, anajifanya anajua kusikiliza. Yaani ungeniambia mapema, maana mimi ugomvi ndo napenda. Napenda ugomvi kuliko kula, unanijua.
Sasa unataka kugombana na kila mtu. Sasa wewe yule anakuhusu nini? Eh? Yule kapita na yake kaniangalia mimi, kanisonya mimi. Kaniona mimi ndo ananijua.
Wewe nyamaza, haja kunyali wewe, yule kaninyali mimi, ya kunyali wewe kivipi? Kaninyali mimi kwa niaba ya shoga yake. Yaani angesimama hapa, nimpe ujumbe wangu amfikishie huyo.
Unayemwita mkeo. Alafu sikia nikwambie. Ina maana godoro nilonunua mimi kwa jasho langu nilokuwa nalalia mimi na wewe ndo analalia huyo mwanamke.
Sasa unajua mwanamke yuko pale, unajua atalalia godoro gani?
Kweli wewe Hamisi Magula. Ina maana wewe unaniuliza mimi atalala wapi? Ulitumwa? Ulitumwa mlete mwanamke ikiwa una godoro? Sasa basi, muda wote nafuata godoro langu, na sio godoro tu, na vile vyombo.
Sasa wewe unakuja kuchukua godoro, mimi nilale wapi? Mbona
Utalala wapi? Hivi una akili kweli wewe? Nakwambiaje? Wewe unajifanya unampenda sana?
Amna wewe.
Nunueni vya kwenu.
Sasa wewe si uliamua kuondoka ukaacha vitu?
Na godoro langu?
Si ndo nalalia mimi? Sasa godoro limefuata nini? Wewe tayari ushaamua kuondoka, unaenda kufanya maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu. Nimetafuta mtu ambaye naendana naye, ndio naishi naye pale. Unakuja tena unaanza kusema si mambo ya magodoro kwa nini nini? Sasa ununue vingine tu.
Sasa basi kama mnaendana, wewe unaendana naye, wewe mwanamke wako, mtaanza kulala chini. Kama ambavyo mimi na wewe tulianza. Godoro langu nalifuata na vyombo vyangu mtajua pa kupikia. Tafuteni vifuu mapema mpikie. Nishaongea sirudii. Na kurudi kwako nitarudi muda wote na ujisikia mimi. Nimemaliza. Sasa jivuruge. Nishakwambia.
Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Na unajipitisha hapa na sonya sonya. Sasa kila kitu kimeshaharibika, ataenda kumwambia shoga.
Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionyesha dunia mapenzi sikujua, uhai wangu ni wewe tu.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Samani, Feti nimemkuta?
Bila shaka wewe ni shoga yake na Feti.
Ndiyo.
Vipi? Unamwonaje Feti?
Unamaanisha nini?
Ukiona wawili wamekuwa marafiki, basi hapakosi sababu. Hivi ni sababu zipi zilizokufanya hadi uwe na urafiki na Feti?
Feti ni rafiki yangu, ni mtu mzuri, alafu pia ni msikivu.
Okay. Hivi unadhani wewe kuwa ni rafiki mzuri kwa Feti?
Hicho sicho kilichonileta. Kama unataka kunisaidia basi, na uzuri chumba chake nakijua, kwa hiyo haina haja maelezo mengi. Hivi rafiki yangu, yule kipofu ana shida gani sasa?
Mkaka humu ndani?
Ndiyo.
Ufanyeje tena?
Bwana Mswahili Swahili.
Swahili. Mbona mkaka wetu hana shida yoyote?
Naona penda watu ajabu ajabu, ndio maana mmeenda.
Kweli tena hana shida yule.
Ai, una uhakika na shida?
Ndiyo.
Tuachane na hayo. Haya, umefikia wapi ile swala langu?
Mimi nishakwambia nilipofikia. Siwezi kumwacha mume.
Inamaanisha huwezi kuachana naye.
Yeah.
Sawa. Ikitokea umeambiwa uchague kati yangu mimi na mumeo, utamchagua nani?
Wewe una nafasi yako na yule ana nafasi yake.
Yaani namaanisha ikitokea mimi na mmeo tumekorofishana na wewe huwezi kutupatanisha tena, utamchagua nani kati ya mimi na mmeo?
Nilikona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionesha dunia mapenzi sikujua, uhai wangu ni wewe tu. Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu.
Shemeji, mambo? Mke wangu, mimi
Nishapata jibu langu. Kwa hiyo huyo ndo chaguo lako. Sasa nisikilize kwa umakini. Sitaki lolote kuhusu wewe, wala usinipigie simu. Yaani chochote kile kinachokuhusu wewe sitaki kusikia.
mke wangu, una shida?
Nilikona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu.
Hamna shida.
Ulinionesha dunia mapenzi
Una uhakika?
Wewe
sikujua,
hamna shida.
uhai wangu ni wewe tu.
Niamini au?
Twende ndani.
Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu.